Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote, bosi ya Mboka. Mama Dangote tunafahamu kila siku waga anasema kwamba bwana familia yake ni Ricardo Momo, Diamond Platnumz, Idi Santos. Hayo ndo majembe au tunasema ni madume walinzi, watoto wa kiume wa familia ya kifalme ya kwake Mama Dangote. So waga anajivunia sana Ricardo Momo, Idi Santos pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia Esma Platnumz. Sasa kwa vile leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Malaika, na Malaika naye amesharudi kwenye kundi. Mara ya kwanza ndoa ya Malaika pamoja na Ricardo Momo ilikuwa imevunjika, lakini ikaja ikapatanishwa na mtu ambaye alipatanisha ni Diamond Platnumz, na sasa hivi ni mwanafamilia wa ukoo wa Mzee Nyange, unaona bwana, ambapo na Mama Dangote pia yuko mle ndani. Na kama kila siku ambavyo aga anasema kwamba anampenda sana Ricardo Momo, kimwangalia hata NJ jinsi ambavyo alivyo anafanana sana na Ricardo Momo. Hata Mama Dangote mwenyewe anasema kwamba NJ kiukweli hajarithi sana kutoka kwa baba, lakini amerithi sana kutoka kwa babake mkubwa ambaye ni Ricardo Momo. Na Ricardo Momo pia watu wanasema ukimwangalia vizuri anafanana sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ile ni familia na Mama Dangote anawapenda mno. Lakini leo ni siku ya kumbukumbu ya kwake Malaika. Nikataka kufahamu, je, Mama Dangote anampenda pia Mwenga, tunasema ni Mwinga au nani? Anampenda pia mkwe ambaye mwanamke ambaye ameletwa kwenye familia yake na kijana wake japo kutoka kwa mke mwenzake, yani Ricardo Momo. Lakini mpaka sasa hivi nimepita kwenye akaunti ya Instagram ya Mama Dangote, kitu ambacho nimekikuta ni amepost tu video kwenye Insta story, amepost video ya NJ alipokuwa hapa Bongo, alikuwa ameenda kwenye ofisi za Wasafi Media pale, akawa anapigwa pigwa pale picha na nini. So Mama Dangote kaposti hizo, alafu akaja akasema pacha wa Diamond Platnumz. Lakini pia akaja akaandika hapa na kaujumbe kingine Mama Dangote kuhusiana na watu ambao wanaenda kwenye majumba ya watu alafu wanatoka mle wanaanza kusambaza sambaza maneno ya kimbea. Maneno ya kiuongo, maneno ya kimbea mbea. Mama Dangote akaja tu akasema kwamba ingia majumbani kwa watu ukiwa kipofu na utoke ukiwa bubu, ya stiri ulioyasikia na ulioyaona pia. Lakini hajamuwish happy birthday Malaika, mwanamke wa Ricardo Momo. So familia imekaa kimya, familia imekaa kimya mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kimeendelea katika siku hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Malaika. Hawajaposti kabisa chochote kumuwish happy birthday. Si Ricardo Momo, si Diamond, si Mama Dangote. Na makweli. Lakini kwa Malaika watu hapo wanampongeza. Kama huyu hapa anasema happy birthday my love. Huyu ni Tuen, rafiki sana wa huyu Malaika Tuen. Amemwambia happy birthday my love. Lakini pia huyu hapa ni Recho Kizunguzungu akaja akasema my baby wangu meme hapa. My baby wangu meme hapa, happy birthday to you. Lakini pia huyu ni Ubaksi Faraksi akaja akasema mashallah. Kuchumia Ali, anasema anaitwa Kachumi Ali. Kachumia Ali. Anasema wataalamu wa photoshoot wanaelewa kwamba it's fake. Mwingine anajiita Buddha akaja akasema kwamba pisi fulani hivi namba E. Ayusha akaja akasema kwamba ukome tumefunga. Utukome tumefunga. Anajiita Avan, Avan akaja akasema hata wenye walienda dada, kwamba hata wenye waliendea dada yetu wanajua rangi ya mwili ni yake. Ila makalio sio yake. But peace ni karembo mno. Huyu mwingine akaja akasema more life Buddha. Anasema kwamba namba ngapi hiyo sasa? Namba 8 au namba ngapi? Shape ya huyu mdada anaulizia huyu ni namba ngapi hiyo? Mwingine akasema kwamba Momo alikuwa lazima anyoshe mikono juu kuomba sabu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you and your family. Mwingine akaja akasema wewe na wewe una haya mwezi umeandama, wacha kujionesha maungo yako mwili.
Jitahidi kujistiri na kujificha na kuficha aibu kwa kuvaa nguo zenye stara katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwingine akaja akasema kwamba happy birthday my love. Nakutakia maisha mema marefu na yenye baraka tele. Anasema kwamba popote ambapo mikono yako itakuwepo basi baraka ziambatane nawe na katika huu ulimwengu wote. Anasema kwamba anasema maisha yako yote utakayoishi katika huu ulimwengu. Anasema kwamba mambo yote ya kishetani yapite mbali na wewe. Mungu aendelee kukupa baraka tele kwako na ulinzi wake uwe juu yako daima. Akasema katika jina la Yesu. Anasema kwamba star njema au nyota njema ionekane kwako, na kutakia maisha mema marefu yenye baraka, lakini pia na neema zake Mwenyezi Mungu. Endelea kushine my love katika maisha yako. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba jinsi ambavyo unaishi unanifundisha sana mimi kupambana mwenyewe. Anasema kwamba and you will keep winning my love. Mwingine pia akaja akasema kwamba enjoy mama mama. Ya mwingine akaja akasema wow, you are my twin, happy birthday to you my darling. Kamtagi pale Malaika. Mwingine pia akaja akasema happy birthday kipenzi changu mimi. Mwingine anasema happy birthday, nia yako sisi inatuhusu nini? Kama Kwaresima haujafunga Ramadhani pia huioni na ki. Mwingine pia akaja akasema happy birthday my sister. Akaja akasema Ramadhan Karim, happy birthday dada mzuri. Mwingine akaja akasema du, na Ramadhani yote hii halafu mnajiita tu Waislamu, lo, ulaniwe wewe. Kwa sababu kwamba Mungu akuongoze na Ramadhani inshallah. Mwingine pia akaja akasema tupumzishe kidogo angalau hata kumi la kwanza tumalize, maana kwanza ndio mwezi umandama. Mwingine pia akaja akasema nakupenda we, ishi tu, nakupenda mno, furahia siku yako, nakupenda my queen. Akaja akasema katoto katamtam kamezaliwa, we ishi malaika yote, miaka yote baby, uishi hapa duniani huna kosa, nakupenda malikia wa taifa letu la Tanzania. Akaja akasema pia kwamba dada mzuri sana wewe, I say natamani niwaambie ili watu wajue. Akaja akasema Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako mrembo. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje, wewe naye uoni mwezi wa Ramadhani umeandama. Anasema kwamba ulivyokaa kama unataka kukata kamba. Kwa sababu kwamba wewe ukifa unakutana na malaika wenzako, mkacheze kwenye ufukwe, hakuna kuungua moto. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.